Nchi zetu za Afrika ya Mashariki zimejulikana sana kwa mazingira yake yanayowavutia watalii. Hali yake ya hewa ni nzuri na yenye kutamanika. Mvua yake si nyingi na haichukizi, bali ni ya rasharasha na tena ni ya hapa na pale. Majira yenyewe ya masika ni mafupi na hayana baridi kama ya huko Ulaya. Kitu hasa kinachowavutia watalii ni pwani zetu ambazo zina mchanga mweupe na laini. Mchanga wenyewe hauna matope wala uchafu wowote. Kando kando ya pwani hizo kuna vichaka vyenye miti yenye rangi ya chanikiwiti yenye kutamanika. Maua nayo si ya aina moja tu, bali ni ya sampuli nyingi, kwani huweza kuwa mekundu na vilevile kunukia vizuri. Ama huweza kuwa na rangi ya manjano na kisha yakawa mviringo. Kando kidogo unaweza kuona magenge yenye mabango makubwa meusi ambamo wanyama wakubwa na wakali kama chui huishi. Pengine hata wanyama wa kuchekesha na hata watundu kama tumbili na kima huonekana humo. Tukiingia nchini zaidi twayaona mashamba yenye mimea yenye rangi ya kijani ikinawiri hasa wakati wa masika. Wakulima nao huwa wakijishughulisha na matayarisho pamoja na maendeleo ya kazi yao ya kila siku. Tena baadhi yao hupenda kufanya kazi huku wamevaa majoho marefu meupe au pengine shuka za kaniki zilizochakaa. Isitoshe, wengine hata hawajishughulishi kamwe na mambo ya mavazi. Wao huvaa vikoi vikuukuu na kisha vilivyokwanjuka bila kujali wapita njia. Zaidi ya pwani zetu, watalii huvutiwa sana na mbuga zetu za wanyama wa porini. Wengi wa wanyama katika mbuga hizi huwa na ngozi zenye madoa ya rangi za kuvutia. Pengine hata maumbo yao huwa ya kutisha na yasiyokuwa ya kawaida. Mathalan, ukimwona kifaru utadhani amekasirika na kwamba ataka kukurarua vipande vipande. Shingo ya twiga nayo ni refu na kisha imechongoka ajabu. Simba naye ajulikana kwa makucha yake marefu ya kutisha. Kiboko naye kwa upande wake hashindiki kwa unene na uvivu. Jitumbo lake ni kubwa kisha la kuchekesha, kwani kila umwonapo utadhani matumbo yataporomoka dakika yoyote. Basi maumbo kama hayo na mengineyo mengi ndiyo yanayowavutia watalii wamiminikie huku kwetu. Utawaona wengine kati yao warefu na pia wachangamfu au wembamba na wepesi. Wengine ni wazee vikongwe wenye sura zilizojaa mawazo na machungu. Wote hawa baada ya kutembea huku kwetu hurudi kwao na furaha isiyo kipimo. Asante kwa kunisikiliza na kwa kusubscribe.